Je, Zari ameachana na boyfriend wake? Hilo ni swali ambalo hata mimi nimekuwa nikijiuliza mara tu baada ya kukutana na hizi posti za Zari huko kwenye Snapchat yake ambazo zimezua gumzo na hata watu wengine sasa hivi tayari wameshaanza kuziposti na kujiuliza kwamba imekuwaje, ilhali Zari alikuwa akijitapa sana na kujinadi ama kuringa na huyo mpenzi wake. Of course sikukatazi kwa sababu ni kawaida unapoingia kwenye mahusiano kuringa, bana, kujidaidai, kujishaua, unatamani dunia nzima ijue kwamba mimi niko na mtu fulani sasa hivi. Yale maumivu pengine uliokuwa unayapata huko nyuma, bana, kwenye mahusiano yaliyopita, ukitegemea kwamba hapo ndo atakuwa mponyaji, bana, ama atakuwa ni mtu ambaye ndiye atakayekidhi haja ya moyo wako na kukufanya usahau yale yote uliyoyapitia. Mara nyingi sana huwa hatufikirii kwamba kutakuwaga na mwisho mbaya ama kutakuwa na maisha mafupi ya mahusiano. Mengi sana huwa, na kama unafahamu mwanamke akishaingia tu kwenye mahusiano tayari ameshafikiria kwamba ndoa hapa, ameshafikiria shera, ameshafikiria pete, ameshafikiria huko vitu vingi sana vya mbele huko kuhusiana na future ya mahusiano. Huwa hafikirii kuachana na mtu, hafikirii kuachika kwa muda huo huo. Na ndio huyu hapa Zari anapoingia kwenye mahusiano huwa anaingia, yes, kama niweze kusema sijui ni mzima mzima ama ni vipi, anatamani kila mmoja ajue kwamba anabebika, anatamani kila mmoja ajue kwamba anapendwa, anatamani ajue kila mmoja kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu fulani. Of course, kipindi hiki hapa amekuwa akitamba sana na Shikibu, mkaka fulani hivi wa huko Uganda. Mara ya kwanza kabisa kumgundua ilikuwa ni pale kwenye ile kidimbwi pale. Yes, alipokuja Zari huku alikuwa ameenda wapi? Mwanza, lakini baadaye akafikia Bongo akakutana na kina Jux pale kidimbwi, ndo alikuwa na huyo mwanaume ambaye tulitambulishwa kama ni shemeji yake. Lakini kuanzia hapo tukawa tunaona wapo karibu kiasi cha hauwezi tena ukasema ni mtu na shemeji yake, bali ni wapenzi. Kwa stories zikawa hivyo, na kutokana na picha ambazo wao wenyewe wanaziposti, Zari maneno anayoyaandika juu ya huyo kwa moja kwa moja, hata mtoto mdogo ukimuuliza Zari sasa hivi yuko na nani, anaweza kujibu kwamba yupo na Shikibu. Leo hii Zari ameweza kuposti vitu hivi ambavyo vimezua utata kweli kweli kwenye macho ya watu na kwenye masikio ya watu, kwa sababu kuna video fulani hivi ambayo ameiposti kupitia Snapchat yake huko yenye maneno ambayo ukiyatafakari unaweza kusema kwamba huenda tayari ameshazinguana na Shikibu, huenda tayari hayupo tena kwenye mahusiano na huyu bwana ambaye alionekana kuringa naye, alionekana kutamba naye kweli kweli. Zari haiwezi kapita wiki wiki mbili bila kwenda Uganda. Yes, yani bila ya kwenda Uganda kwenda kumsalimia bebe wake. Na kipindi kile Diamond alivyokuwa South Africa, naye alikuwa anatamani tu Diamond aondoke, mimi niende nikamsalimie jamani. Sababu Diamond siku ile aliondoka, siku ile ile Zari naye akaenda Uganda kwa bebe wake. Watu walijua pale ndo pengine wangeweza kuachana, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kukuvumilia kukutazama wewe na baby daddy wako mkibebishana. Baby daddy, baba wa mtoto wako, alafu unakuwa unacheza naye zero distance, unakuwa unajiachia naye. Mwanaume jamani, kwa mwanaume ni lazima tu ujisikie vibaya, na sio kwa mwanaume tu, hata mwanamke. Mimi nikukute wewe uko na ex wako hapo zero distance, hata kama ndo mmezaa wote, kushikana shikana, inakuwaje hayo mambo? Kuna namna fulani hivi ya kujisikia vibaya, lakini walitengeneza. Zari alitumia akili sana, kakimbia mara moja kwenda kwa bibi wake kumbebisha na kumwambia embo, achana na yale yote uliyoyaona, na tukaona wakiendelea kuwa sawa. Trip kadha wa kadha, karibia 3-4, Zari alikuwa anaenda Uganda. Siku na siku pia tukamuona Shikibu ameenda South Africa. Leo hii Zari anakuja kutuandikia kitu kama hiki hapa. Ameposti video hiyo hapo, kama kawaida ni mtu ambaye anapenda sana TikTok. Kwa ni video kutoka TikTok, lakini ameposti kwenye Snapchat yake. Akaandika hivi: Wakenya wanasemaga akizingua oga urudi zako. Unaona? Na amemaanisha hivi, yani kwamba Wakenya huwa wanasema akizingua oga urudi soko. Sasa hapa sijajua kama ndo urudi zako ama soko ina maana gani? Soko soko. Lakini ndo hivyo anasema Wakenya wanasema ukizingua oga urudi. Sasa ni kwa nini ameandika hivi? Ametumia kama msemo wa Wakenya, lakini siku zote mtu hawezi kuandika kitu ama kufanya kitu bila Kuwa na sababu muhimu pengine kwenye maisha yake yanayomhusu ama na hivyo yani. Kwa alivyoandika hivi ndo kitendawili kimekuja hapo kwamba ni nani ambaye amezingua na je wewe umeondoka mazima ama ni vipi? Na Zari unajua haogopi kwa sababu tangu Zari aachane na Diamond Platnumz karibia wanaume watano sasa hivi sijui wanafika hivi. Ukija yule King Bae, kuna Cedric hapa kati, kuna Dark Stallion, kuna huyu Shekib. Of course ni wanne hawa. Yes, na wengine pengine hatuwajui hapo kati ambao pengine hakuwa akiwa expose. Yani kwamba sisi kuwaona ama kuwafahamu, lakini bila shaka kuna idadi kubwa. Kwa hiyo kwake si kitu cha ajabu. Unakuja unazingua, ondoka zako. Kwa sababu ni mwanamke ambaye kwamba kwanza ana kila kitu. Na sidhani kama amesha kukutana na mwanaume ambaye yani yeye kama Zari yani amezidiwa pesa na huyo mwanaume. Kwa mara nyingi huwa anafuataga tu mapenzi na sio pesa. Yes, anafuataga mapenzi. Na juzi kati hapa aliandika ujumbe akasema, dai ni dear future husband, yani wewe jua kwamba wewe ndo utakaye kuja kuponya moyo wangu na sio kuniumiza tena, kwa sababu nina historia ngumu fulani ya maumivu kwenye mahusiano yaliyopita. Kwa pengine anaona hawa wote anaokutana nao bado anazidi kumzidishia tu maumivu na kuona tu aondoke zake kumtafuta mwingine. Kwa Zari bado jamani, licha ya watoto aliokuwa nao, licha ya umri miaka 42 anatimiza kesho kutwa tarehe ngapi, 23, lakini bado anatamani kumpata mwanamume jamani wa kuishi naye for the rest. Sijui anataka kuolewa tena, anataka kuzaa tena, mimi sijui. Lakini najua kwa watu wengi wenye umri kama wa Zari, labda tu ndo vile tu kuwa na mtu, lakini sio kwa malengo yao ya kufunga naye ndoa tena. Wengi wanaona kabisa kama tayari yani wameshakula chumvi nyingi kwenye ndoa, tena unakaa kufanya nini wakati kama watoto tayari unao, kama ni nini. Unajua wengi sana huwa hawafuatagi ndoa, lakini Zari mpaka sasa hivi hatuelewi ni kitu gani ambacho anakihitaji kwa wanaume hawa, tena wanaume ambao wanakuwa yeye amewazidi umri na amewazidi kipato. Yani hizo ndo sifa za mwanaume wa Zari, awe amemzidi umri na awe amemzidi kipato. Yes, kwa ndo hivyo ameandika hivyo kwamba Wakenya wanasemaga akizingua oga urudi. Yes, ameandika hivyo. Sasa watu wanasema mbona sasa Zari hii message mbona kama ameacha mafansi wake waweze kutafakari, waweze kutafuta kile ambacho kinamsibu kwenye mahusiano yake. Na ikumbuke pia jana kwenye Snapchat yake aliposti picha mbalimbali akiwa na huyo boyfriend wake, picha mbalimbali ambazo aliziunganisha kwenye video moja akiandika lol he's still here, yani kwamba bado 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 yupo, unaelewa, yani kwamba bado yupo. Tukajua pengine hiki ni kijembe kwa Diamond Platnumz anayetamba sasa hivi na Zuchu na kusema kwamba ameshamtambulisha huko Morogoro na hivyo yani. Kwa hiyo ameandika hivi ili kumkomoa, kujua kwamba hata mimi nipo, bana, nipo, mwamba bado yupo, bado yupo pembeni yangu, bado yupo karibu yangu, tunakula bata. Sasa inakuwaje tena leo hii tukutane na hili? Mimi sijui kinachoendelea, lakini lisemwalo lipo. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.